Tamasha hilo tunatarajia litafanyika tarehe 24 mpaka 27 mwezi huu katika viwanja vya TGNP hapa Mabibo. Tunatarajia watu zaidi ya 1000 washiriki katika tamasha hilo, wakiwepo wawakilishi katika asasi za kiraia kutoka ndani na nje ya nchi, viongozi mbalimbali kutoka halmashauri, kutoka serikali kuu, wanaharakati ngazi za jamii, lakini na wananchi kwa ujumla. Tunatarajia pia wageni kutoka nje ya Tanzania, kutoka Afrika Kusini, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Swaziland, Kenya, Uganda, Ghana, Zimbabwe, wote watashiriki katika tamasha hili la 14. Tamasha la jinsia la mwaka huu ni la kipekee sana kwa sababu ni tamasha ambalo linatupelekea katika kuendelea kutafakari, kusherehekea maadhimisho ya miaka 25 ya mkutano wa Beijing au na mpango kazi wa Beijing, ambapo tunategemea kilele chake kitakuwa mwaka 2020. Mkutano wa Beijing na mpango kazi wa Beijing kama tunavyofahamu uliweka misingi ya usawa wa kijinsia katika nchi za Afrika, nchi za dunia na Tanzania ikiwa nchi mojawapo. Lakini vile vile mkutano huu maandalizi ya mkutano wa Beijing ilikuwa ni chachu kubwa ya uanzishwaji na uimarishaji wa taasisi zetu, hasa zile zinazotetea masuala ya usawa wa kijinsia, lakini pia haki za wanawake, TGNP ikiwa mojawapo. Ndio maana katika mantiki hii kwamba TGNP pia tutaendelea kusherehekea na kutafakari uwepo wa taasisi yetu kwa zaidi ya miaka 25 pamoja na taasisi nyingine zinazotetea masuala ya usawa wa kijinsia na haki za wanawake. Tamasha hili ni chachu kubwa ya kuunganisha wananchi, wanaharakati mbalimbali kutoka ngazi mbalimbali bila kujali itikadi zao, bila kujali hali yao ya kiuchumi, bila kujali hata dini zao, wanakutana kwa pamoja na wanatoa sauti ya pamoja kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia, kwamba tumefika wapi, tumefanikiwa wapi, wapi kuna changamoto na tunawezaje kwenda mbele, kujipanga kwa pamoja kwenye mikakati. Lakini tukiangalia ni kwamba kwenye mkutano wa Beijing Tanzania ilikuwa na nafasi ya kipekee sana, kwamba Mheshimiwa Balozi Gertrude Mongella alikuwa ni katibu mkuu katika mkutano huo wa Beijing, na hii iliweza kuiweka Tanzania katika nafasi nzuri sana katika ramani ya kidunia. Na ni kwa mantiki hiyo kwamba kwa heshima ya Mama Gertrude Mongella, TGNP na tapo la ukombozi wa wanawake kimapinduzi tumeona kwamba awe mgeni rasmi wa tamasha hili kama kumwenzi, kwa sababu pia nafasi ya kuwa katibu mkuu wa mkutano huo ilikuwa ni nafasi kubwa. Tukiangalia katika tamasha letu la jinsia ambalo kauli mbiu yake ni kwamba wanaharakati mbioni kuibadilisha dunia, ni kwamba tutaangalia sana wakati tunatafakari utekelezaji wa mpango kazi na azimio la Beijing, tutaangalia sana mafanikio. Miaka 25 ni mingi, kwa hiyo lazima kuna mafanikio. Lazima tusherehekee mafanikio yetu, lakini lazima tutafakari changamoto ambazo tuko nazo na tujipange mikakati kwamba kwa miaka 25 ijayo tunataka masuala ya haki na usawa wa kijinsia yaweje katika nchi yetu ya Tanzania, lakini nje ya nchi ya Tanzania. Kwa kifupi nikisoma nikiangalia mafanikio, kwa sababu hatuwezi kuyasema yote, tutapata muda mzuri sana wakati wa tamasha kuyatafakari, kwamba kuanzia mwaka 95 baada ya azimio la Beijing ambayo nimesema kwamba liliweka misingi, kwamba tumeweza kama nchi ya Tanzania kwa kushirikiana wadau mbalimbali zikiwemo asasi za kiraia, kwamba sheria mbalimbali na sera mbalimbali ziliwekwa ambazo zina mrengo wa kijinsia, na ninarudia sana, hizi ni juhudi za wadau mbalimbali. Tukiangalia sheria ya ardhi namba 3 na namba 4 ambayo iliweka bayana kwamba mwanamke ana haki ya kumiliki ardhi sawa sawa na mwanaume, ni baada ya michakato hiyo yote ya Beijing. Lakini pia tunaangalia pia ile sheria ya makosa ya kujamiana, na yenyewe pia ilikuwa ni kipindi hicho. Lakini tukiangalia marekebisho pia ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa ambayo pia iliweza kuweka 10% ya mapato kwamba wanawake Waweze kupata 5% na vijana 5% ambao sasa hivi imekuwa ni 4% wanawake, 4% vijana na 4% watu wenye ulemavu. Hizo zote ni juhudi ambazo zimeletwa na ile misingi iliyowekwa na Azimio la Beijing. Hata tukizungumzia sera ya masuala ya wanawake ya usawa wa kijinsia, Tanzania yenyewe pia ilikuja baada ya kama sehemu ya utekelezaji wa mpango kazi wa Beijing. Kwa hiyo sera ni nyingi na sheria ni nyingi, sitaweza kuzitaja zote, nimetaja tu hizo chache za msingi. Lakini pia tukiangalia katika uongozi kwamba kulikuwa na mikakati mbalimbali ya kujaribu kuhakikisha kwamba wanawake pia wanashika nafasi za uongozi. Tukiangalia hata mkakati wa kuweka viti maalum, affirmative action, ili wanawake pia washiriki uongozi katika ngazi mbalimbali, ambao hadi sasa hivi bado iko katika 30%. Kwa hiyo ukiangalia mikataba mingi ya ngazi ya Afrika na kimataifa imekwenda mpaka 50%, lakini ukiangalia katiba yetu na sheria za nchi yetu ya Tanzania bado tuko kwenye 30%, ambao pia ni changamoto kwamba tunataka tusogee tufikie 50%. Lakini pia ukiangalia hata dira yetu ya maendeleo Vision 2025, ukiisoma unakuta kabisa masuala ya usawa wa kijinsia yamewekwa kama msingi wa kufikia uchumi wa kati, kwamba mtu yeyote asibaguliwe kisiasa, kiuchumi na kijamii katika ushiriki wake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba pia kwenye ile dira ilikuwa ni sehemu ya kutekeleza. Hata tukiangalia kwamba MTAKUWA, mpango wa kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, pia inaonyesha ni mafanikio, ni juhudi za kutaka kuhakikisha kwamba kweli yale maeneo tuliyokubaliana yanafanyiwa kazi vizuri. Nimesema kwamba mafanikio ni mengi. Katika mjadala wa tamasha la jinsia tutapata nafasi ya kuyajadili kwa undani, lakini kwa leo niseme tu haya machache. Pamoja na mafanikio, tunatafakari pia changamoto kidogo, ambapo changamoto kubwa tunayoona katika utekelezaji ni uhaba wa rasilimali, uhaba utengwaji wa rasilimali katika kutekeleza sasa ule mpango wa Beijing ambao tumekubaliana wa kurudisha Beijing nyumbani, ambapo sisi TGNP tunazungumzia sana bajeti yenye mrengo wa kijinsia, kwa maana kwamba kama bajeti ikitengwa kwa mrengo wa kijinsia, rasilimali zikitengwa kwa mrengo wa kijinsia, itasaidia sana katika utekelezaji. Lakini pia mila, desturi, tamaduni, mfumo dume pia zinakwamisha sana, kwa sababu hata ukiangalia ile sheria ya ardhi inasema bayana urithi wa ardhi wanawake na wanaume kwa usawa, lakini mila, desturi ndizo zinazokwamisha. Lakini pia changamoto nyingine ni mifumo ya ufuatiliaji, mifumo ya kutoa taarifa na mifumo ya uwajibikaji. Hiyo ni eneo ambalo linatakiwa kuwekewa nguvu na kuimarishwa kuhakikisha kwamba kweli utekelezaji wa mpango wa Beijing unakwenda vizuri, kwa sababu ukiangalia hata kwenye dira yetu imeeleza vizuri, lakini ukirudi ukichimbua kwa undani kwamba mpango wa ufuatiliaji ambao ungetakiwa uweke malengo mahususi ya kijinsia, uweke na targets na indicators, bado hatukufikia hapo. Kwa hiyo katika kupima inaleta changamoto kubwa, na sio hiyo dira tu, hata kwenye sera nyingi unaziona kwamba inapofikia kwenye sasa kutengeneza mpango wa kufuatilia na kutoa taarifa na uwajibikaji, tunakuwa hatujaimarika sana katika eneo hilo. Kwa hiyo ni eneo la miaka 25 inayokuja la kuliangalia na kuhakikisha kwamba tunaliimarisha vya kutosha. Katika tamasha hilo tutapata fursa kubwa pia, kama nilivyosema kwamba tunatafakari, lakini pia tunasherehekea, na katika kusherehekea tunatambua michango ya wadau mbalimbali ambao wamefanya vizuri katika mafanikio yaliyojitokeza, na si kwamba ni wao peke yao, lakini ni uwakilishi tu wa wadau wengi ambao wamefanya hivyo. Kwa hiyo tutafanya hivyo, sitawataja majina, lakini mkija kwenye tamasha ndio mtaona wale ambao watatambuliwa ambao wamefanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Tutakuwa na warsha mbalimbali, tutakuwa pia na maonesho ambayo pia yataonesha harakati mbalimbali za mashirika mbalimbali katika miaka hiyo 25 iliyopita ya Beijing, lakini pia ya taasisi zetu katika kuhakikisha kwamba masuala ya usawa wa kijinsia yanatekelezeka katika nchi yetu. Naomba nimalizie kwa kusema tu kwamba tunapozungumzia masuala ya usawa wa kijinsia tunazungumzia masuala ya maendeleo na si vinginevyo, kwa sababu tusipozingatia usawa wa kijinsia na tukiangalia haya makundi ya wanawake ni zaidi ya asilimia 51.3, Makundi ya vijana ni zaidi ya asilimia 60. Yasiposhiriki kikamilifu kwenye maendeleo, tunapozungumzia uchumi wa kati tunaotaka kujenga kwenye nchi yetu, hatutafika kwa haraka. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala ya kijinsia na tunapokuwa na matamasha kama haya, tunatia chachu kwamba ni muhimu makundi yote hususan wanawake washiriki kikamilifu katika uchumi wa nchi hii, siasa za nchi hii na masuala ya kijamii. Ndipo tutakapokwenda haraka kufikia uchumi wa kati ambao ni jumuishi ambao tunaufikiria katika nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.